Jumatano tarehe 11 ya mwezi wa 8 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko cheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema Chama Mukoko shida nyingine, wa Morocco wazibomoa Simba, Yanga waweka mzigo mrefu vigumu kuukataa, yumo pia Yacouba. Ni wachezaji hao mastaa wa Simba na Yanga wakitakiwa na wa Morocco kwa madonge manono kabisa. Habari nyingine nasema Aucho atoa siri kutua Yanga Sports Club. Ni siri gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Bayern kazi moja tu kumsajili Haaland. Kambini hiki ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kikielekea kambini huko nchini Morocco na kwa ajili ya maandalizi ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano ya kimataifa ya CAF Champions League. Ni gazeti la Nipashe na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Gomes atoa kauli za kibabe, atamba kufanya makubwa. Face off ya Kiduku Mbabe yasubiriwa kwa hamu Moro. Habari nyingine nasema Rati waanika mikakati yao kina Simbo kutua nchini. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Gomes ataka usajili uharakishwe Simba. Azam yawania fainali Kagame. Messi huyo PSG. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Shime aita 43 timu za taifa. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema Shikalo asema sijui kilichoniondoa Yanga. Na maana yeye mwenyewe anashangaa kwa nini ameweza kuachwa katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Aucho afunguka kutua Yanga. 43 idadi ya wachezaji wanaounda timu za wanawake za Twiga Stars na Under 20. Habari nyingine nasema Shime aanika silaha zake. Kumekucha Mbeya Super Cup. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Donnarumma amkubali Messi. Na habari nyingine inasema Simba yatimkia Morocco, na gazeti hili ikipambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba Sports Club wakiwa airport kwa ajili ya safari kuelekea huko Morocco. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inasema Simba Yanga wapaa kuelekea Morocco kwa pre-season. Ni Simba Sports Club wao wakitangulia na Yanga wakifuata hapo siku ya Jumapili kwa ajili ya kambi huko nchini Morocco. Habari nyingine nasema Lionel Messi kutambulishwa PSG leo. Kifaa kingine kimeshushwa Biashara United. Na habari nyingine nasema mwanamuziki na mwanasiasa anayeikosesha usingizi serikali ya Rais Museveni. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Huyo ni Bobi Wine kule nchini Uganda. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yafuata striker Tunisia, kambi yao mji wa Kishua Morocco. Na habari nyingine nasema Kisinda asema Morocco ni balaa, atamba atawakimbiza sana, afunguka ishu yake. Na Super Cup leo Jumatano ni Chelsea versus Villarreal saa 4 kamili usiku. Messi kula vichwa PSG. Na habari nyingine nasema Simba Day msimu huu, siku ya Simba itafanyika Agosti 28 jijini Dar es Salaam. Ni Simba Day ambayo itafanyika Agosti 28 mwaka 2021 kabla ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuanza na mchezo ule wa Ngao ya Jamii kuchezwa. Gazeti Championi linapambwa na habari kubwa inayosema Mtakoma, mifumo 13 itakayoibeba Yanga Sports Club. Uongozi wa tamba msimu ujao lazima waweke rekodi. Hiyo safu ya ushambuliaji hatari.
Kikosi cha kwanza hapa kuna Makambo, Mayele, Yacouba, Mukoko, Aucho, Moloko. Katika upande wa beki wapo Bryson, Litombo, Jobu, Juma na Diarra golini, mfumo ukiwa ni 442. Kikosi kingine, mfumo mwingine ni 451 ambapo golini yupo Diarra na mabeki ni Bryson, Jobu, Litombo, Bryson, Ambundo, Aucho, Feitoto, Yacouba, Moloko na Makambo. Mfumo mwingine ni 4132 ambapo Diarra atakuwa golini, Bryson ndio mabeki, Litombo, Mwamnyeto na Juma. Yacouba Moloko, Yacouba Mukoko, Aucho, Moloko, Feitoto na Mayele. Hivyo ndio vikosi vitatu vya Dar es Salaam Young Africans ambavyo huenda vikawa vinatumika namna hiyo. Na habari nyingine nasema Simba Yanga za gongana Morocco. Ni Simba Sports Club wakiondoka kuelekea huko Morocco kwa ajili ya kambi na Yanga wakifuata. Kambi ya Yanga Morocco balaa. Yanga yamficha beki Morocco. Na habari nyingine nasema Gomez yashusha mbadala wa Chama Simba. Basi gazeti hili la Championi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 11 mwezi wa 8 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatano njema.